Waendesha boda boda sasa wamepata afueni japo ya muda tu baada ya serikali kuongezea jopo la kudhibiti sekta boda boda nchini muda wa kutekeleza wajibu wake hadi mwezi Mei mwaka 2019. Awali serikali ilikuwa imewaamuru kutimiza masharti yakiwemo kuwa na leseni za kuendesha boda boda kufikia Februari mosi. Mark Namaswa alizungumza na wadau kwenye sekta hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hizi ni picha za kamera iliyotundikwa kwenye kofia ya mwendesha boda boda Martin Mbui akisukuma gurudumu la maisha jijini Nairobi. Picha hizi zikitupa taswira ya maisha na hatari wanayopitia waendesha boda boda kila siku.
We are unruly, I would say, I would agree, but not all of us. Like when you're on the road, you'd see people overlapping and they are driving GK cars, they're driving parastatal cars.
Martin ana shahada kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi ya somo la masuala ya mazingira. Hapa ndipo maisha yamemfikisha.
I'm that one person who need to tell the youth that don't be disappointed, regardless of you not having a job, it's not your fault and you need to change that.
Martin ni miongoni mwa takriban waendesha boda boda 700,000 wanaolengwa na serikali kwenye jaribio la kuimarisha usalama na kuondoa utovu wa nidhamu kwenye sekta hiyo. Serikali iliwataka waendesha boda boda kuwa na leseni za uendeshaji pikipiki, kuvalia mavazi ya usalama kama kofia za helmet zao na za abiria, miongoni mwa masharti mengine kufikia Februari mosi.
Deadline of 1st February 2019 has been extended to be 1st May of 2019, just to allow them time to do that. In the meantime, all the boda boda operators will be expected to obey the law.
For us, we shall focus very much on making sure that we maximize the training of the boda bodas in the next 4 months through NTSA to make sure that people who got their licenses, they are getting their licenses in a proper manner, to make sure that they follow the law.
Hata hivyo, wadau kwenye sekta hiyo wanasema bado mnazo changamoto kabla ya makataa hayo.
So tukisema kufikia hii muda ambao wameongeza ndio itajaribu kwa cities, lakini kule mashinani ambapo ni remote areas itakuwa ni vigumu sababu ya mambo ya technology.
Kwa sasa itawabidi waendesha boda boda kama Martin Mbui na wenzake kujikakamua kabla ya makataa ya Mei mosi 2019 kutimia. Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, baada ya hiyo taarifa yake Mark Namaswa, basi ndio inatufungia awamu ya kwanza ya taarifa za KTN leo. Naomba nimeze mate, lakini muda si mrefu nitakuwa narudi na mengi zaidi ambayo tumekuandalia siku ya leo. Usiende mbali.